Ni hatari. Ndoa ni haramu kwa mtu wa aina gani? Ndoa ni haramu kwa yeyote aliyepewa mtihani wa kupunguziwa neema ya shahawa, ni mlemavu, hana shahawa. Watu wa aina hii wapo. Mimi naye ndugu yangu wa kiume ametihaniwa mtihani huo, hakutuambia, tukampa mke wa kwanza, mke akaja akalalamika, naishi na mke mwenzangu, tukafikiria anatutania, mpaka Allah kakadiria ndoa ikafa. Tukampa mke wa pili, mke wa pili kalalama, naishi na mke mwenzangu. Ikabidi tukae na jamaa. Basi mnajua kwa nini hukutuambia? Ni jambo la kawaida, na wanawake hali kadhalika wapo wa aina hiyo. Kwa hiyo ndoa ni haramu kwa mtu kama huyu. Ndoa ni mandub, kila atapoifanya mtu itaingia katika hukumu ya kujipendekeza kwa Mola wake. Mtu aliyepewa shahawa za kati na kati anajimudu, shahawa zake haziwezi zikampelekea kuingia kwenye zinaa. Ndio maana ikatokeza baadhi yetu wakapindukia umri wa balegh, na baada ya kubaleghe wakaishi zaidi ya miaka 10 hawakuoa wala hukuwasikia hapo kuzini, wala hawafanyi muharamat ya kutumia sex toys kwa ajili ya kuondoa shahawa, ikiwemo kujichua. Hawafanyi, na wanaishi wanasubiria siku ya maamuzi, wanaishi salama na zinaa wamejizuia. Ndoa inaingia katika makuruhu kivipi? Ikiwa wewe utaoa na hali ya kuwa shughuli zako za kimaisha zinapelekea uwe mbali sana na mwanandoa mwenzio, ndoa kwako ni makuruhu. Sababu hiyo hali inaweza ikapelekea mwenzako mwanandoa akajikuta ameingia kwenye zinaa. Allah tusamehe na atuepushe kutokana na kipindi kikubwa cha kukaa mbali na wewe. Maana aliwahi kuramba asali, na mrambaji wa asali haachi. Kwa hiyo ndoa itakuwa ni makuruhu kwako ikiwa shughuli zako zinapelekea uwe unakaa muda mkubwa sana mbali na mwanandoa mwenzako. Mfano, mtu aliyoko jela, ndoa kwake ni makuruhu kuoa, hasa katika nchi zetu hizi. Lakini sasa hivi kuna baadhi ya nchi zimewaruhusu walioko jela kuishi na wake zao. Wanakuja wake zao na vyumba vipo, wanapangiana zamu tu. Idadi ya watu 20 wake zao wanakuja Jumamosi, na wengine wanapangiana kazi nani zamu. Kwa hiyo wanakuja wanashinda huko na waume zao, halafu wanaondoka, wanawapikia, wanajamiana nao huko jela. Hili limefanywa baada ya sera za kupambana na ukimwi, watu wa sera za kupambana na ukimwi kulivalia njuga, maana ilitokeza watu shaha wa jela zikawapelekea wajamiane wao kwa wao, ukimwi ukaenea, watu wakakaa wakafikiria, wakaona lifanyike hilo. Zipo nchi kadhaa hata Afrika zinalifanya, natumai Kenya ikiwemo pia. Hukumu ya tano ni ibaha. Ndoa ni mubah kwa watu wote, iwe una shahawa nyingi, iwe una shahawa ya kati na kati, Hata yule ambaye kwamba hana shahawa, ndoa ni mubaha kwake, kwa sharti aende aolewe na mlemavu mwenziwe aliyekuwa hana shahawa, aende amuoe mlemavu mwenziwe aliyekuwa hana shahawa. Wataoana kwa lengo la kuleana kimalezi, kijamii. Maana kuna mambo kadhaa huwezi ukafanyiwa na baba yako hata kama ana jinsia moja na wewe. Huwezi ukafanyiwa na mama yako hata kama ana jinsia moja na wewe. Hali kadhalika kaka yako na dada yako huwezi ukafanyiwa. Kuna kuumwa ikapelekea hata kujiosha mwili huwezi, utafanyiwa na walimwengu wenzako. Ni haramu katika dini yetu kuutizama utupu wa mwenzetu ila kwa dharura. Dharura yenyewe ni moja, pengine dharura ya kitiba, daktari, basi. Nyinginezo sio dharura. Hata kama ni mwanamke mwenzako au hata kama ni mwanamume mwenzako, haramu kutizama utupu wake ila kwa dharura ya matibabu. Sasa akiwa atakaa huyu bila kuwa na mke, bila kuwa na mme, kwa kuwa tu ndoa ni haramu kwake, ni mlemavu, hana shahawa, itakuwaje atapoumwa? Atamhudumia nani? Itakuwaje utu uzimani? Atamhudumia nani? Umri wa miaka 70 na ngapi? Umri wa miaka 80 na ngapi? Hivyo kuna haja walemavu wa viungo vya siri wakatoa taarifa mapema. Jambo la mwanzo, kuepuka usumbufu wa mtu kwenda kuolewa na hali ya kuwa kwake ndoa ni haramu. Kaolewa, mume amuhitaji, hana haja ya mume, anaona adha. Matokeo yake ameenda kujikashifu mbele ya mtu ambaye hapakuwa na haja ya yeye kujikashifu, amvulia nguo, na hali ya kuwa haja hiyo, ulazima huo ulikuwa usingekuwepo. Hali kadhalika hakuna haja mume aliyekuwa katianiwa ni mlemavu wa viungo vya siri, hana shahawa, hakuna haja ya yeye kuoa, maana atapooa itapelekea mtoto wa watu amvulie nguo, na hali ya kuwa palikuwa hapana ulazima wa yeye kumvulia nguo akamkashifu. Kwa hiyo ni bora wakatoa taarifa. Hiyo ndio faida ya kwanza. Na faida ya pili katika taarifa wanazozitoa, tunaweza tukawaunganisha walemavu kwa walemavu, ili tuepuke matatizo ya kijamii ambayo yanaweza yakatokeza katika umri wao mkubwa, wakakosa wa kuwahudumia. Matatizo ya kijamii ambayo yanaweza yakatokeza katika umri wao wa magonjwa. Hiyo ndio hukumu ya ndoa. Kwa hiyo ndoa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, enyi vijana mabarobaro, kati yenu wanayeziweza harakati wanazoziweza wenziwe walioko kwenye ndoa, basi na aoe. Tuingie katika athari ya ndoa au tija ya ndoa. Ndoa ni mkataba, una athari yake, una tija yake kama mikataba mingineyo. Tukisema athari au tija, mambo ambayo yatakulazimu hukuyafanya umo hatiani kiamani, hata kuanzia hapa duniani. Kuna mengine yanamhusu mwanamke na kuna mengine yanamhusu mwanamume tu, na kuna mengine wanashirikiana wote. Yeyote atakayeolewa, mke yeyote atakayeolewa atambue analazimika kuishi kwa wema na watoto wanawe wa kambo aliowakuta ndani ya nyumba, na akifanyafanya janja kwa wanawe wa kambo, mume yupo huru kuvunja ndoa, maana huyu kaolewa aje amsaidie kulea. Hali kadhalika mke anayo haki hiyo pia. Mme lazima aelewe kwamba ni wajibu wake kuwapenda wanawe wa kambo. Kamuoa mke ambaye ana watoto, atalazimika kuwapenda tu, vinginevyo mke anaweza akawa huru kuvunja ndoa. Mke analazimika kuwa chini ya taa ya mumewe, asilifanye lolote ila kwa idhini ya mumewe. Miaka hiyo madude yalikuwa hayapo. Baba kaenda akatafuta kazi, ni baharia Marekani, anatoka Tanzania, Uhindini, wapi. Pamoja na mme kutoka kwenda kutafuta kazi maeneo ya mbali, bado ruhusa mke analazimika aombe. Akiumwa leo baba, inabidi aombe ruhusa. Ataomba ruhusa vipi miaka hiyo kwa mumeo aliyoko Marekani? Zamani mawasiliano ilikuwa njia gani? Ya barua. Itabidi aandike barua, mume wangu, baba aumwa, naomba ruhusa kwenda kumfanyia ziara. Atapeleka barua posta, atakwenda kumfikia huyo ni miezi mitano ndio anaiona, kumbe babake mke wangu aumwa, anataka ruhusa kwenda kumtizama. Miezi 5 hajapoa mgonjwa jamani, Hajapoa? Kapoa zamani, kafa. Ikiwa kafa je? Kila kitu kimemaliza, wewe ndio unapokea barua ya ruhusa kwenda kumtizama baba yake mzazi. Utapojibu na kuruhusu mke wangu kamfanyie ziara baba mzazi, barua watuma ni miezi mingapi? Anapata miezi 10 ya ruhusa. Shughuli zote zimemaliza zamani, kama kafa mtu kazikwa. Hiyo ndio dini yetu. Sikuelezi zama tulizo nazo hizi, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wepesi, madude haya tunayo, ni dakika moja tu anabinya, mke wangu, mume wangu, baba aumwa, naomba ruhusa ya kwenda kumfanyia ziara. Pamoja na wepesi huu, bado wake zetu wanaondoka bila kuomba ruhusa kwa mme. Tumeelewana jamani? Mke huyu yupo chini ya laana, yupo chini ya laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kiamani yupo hatiani. Lazima uwe chini ya taa ya mumewe. Jengine linawaelekea wazee, hasa wa mtoto wa kike. Watambue kwamba wakimuozesha mwana wao, ina maana wamejivua mamlaka fulani kwa huyo waliyemuozesha, wanahamisha mamlaka hiyo kuelekea kwa nani? Kwa mme.
Tuwe na subra sisi wazazi wa watoto wa kike. Ukimwozesha ndio imetoka. Ndio maana dini ikatuhusia tuwaozeshe wanetu watu walio salama. Maana ukimwozesha mwanao mtu aliyekuwa si salama, unajivua mamlaka unampa yeye. Unaweza ukayaona ya kupwa na ya kujaa, kana kwamba hukupatapo kumzaa huyu. Wala huna amri ya kusema aachike. Hakuna sababu ya msingi kwamba mke aachike kwa kuwa mume huyu haelewani na wazee wa mkewe. Hakuna kitu hicho. Huwezi ukamlazimisha mke, labda kama atafanya maamuzi yake binafsi. Wala huna haki ya kumshawishi. Ukimshawishi upo hatiani kiamani. Wewe la kufanya, ukibahatika kupatwa na mtihani wa aina hiyo, hutomwachisha mwanao, ufanye juhudi kumlingania huyo mkweo ili aende sambamba. Lakini huna haki ya kumshawishi achika mwana, ndoa sio, sipendwi mimi, hapendwi mama yako. Upo hatiani yakitokeza haya. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kuchukua maamuzi tunapoozesha. Najikumbusha nukta nyingine, vitenguzi vya ndoa. Ndoa ni mkataba kweli unavunjika, lakini vipo vitenguzi vyake. Moja ya vitenguzi vya ndoa ni kuropokwa kwa mme. Kuropokwa kwake, neno talaka, nimekuacha, nimekutaliki. Hakuna utani kwenye talaka. Ukitamka ni talaka tu. Waweko mashahidi, hakuna mashahidi, ni talaka tu. Ataanza kuhesabu eda. Kwa hiyo tukae makini, maana wanaume wengi wana silaha yao ya kuwanyanyasa wake zao. Subutu, utaona na kupa tatu tu. Fanya uhuni namna hiyo bwana, kutishia tishia. Ukitamka nimekuacha, ndio imetoka. Bahati mbaya tunayo madude kama haya. Mke wako anakuelewa vilivyo, dakika mbili tatu nimekuacha. Akienda kusema kanitamkia talaka, unaenda kudai ni muongo, sikutamka, sababu unajua kwamba talaka haina utani. Ulikuwa wamtishie. Madude haya anakutegesha, kakurikodi. Tumeelewana jamani? Mara ya kwanza uliwahi kukataa kwamba ni muongo kumtamkia. Ya pili, ya tatu, watu wakamwambia anakuchezea. Kidude si unacho, kakununulia mwenyewe. Akiona mambo haya ni mazingira ya kutishiwa, kakurikodi, nimekuacha. Akienda kwao kuwaeleza wazee wake nimeachika huku, akienda kwa wazee wako nimeachika huku, akienda kwa kadhi nimeachika huku. Ah, ni muongo, ni muongo. Akasema sauti yake hii imetoka. Tumeelewana jamani? Jengine, kutishia, kufananisha mke na mama yako. Wewe kama mama yangu, ni talaka. Inaitwa talaka dhimni, ishara ya talaka. Mama yako huwezi ukampanda mgongo, ni talaka moja kwa moja. Ukimfananisha mkeo na dada yako au ndugu yako wa kike, ni talaka. Ndugu yako wa kike ni kama mama yako, huwezi ukampanda mgongo.
hiyo tukae makini sisi wanaume. Ama mwanamke hata kama atamwambia mumewe, wewe kama baba yangu, sio talaka. Sababu talaka ni haki ya mume, yeye ndo anayetoa talaka. Pamoja na hayo, lazima itambulike kwamba ndoa ni mkataba baina ya watu wawili kama tulivyoeleza, hatutorejea. Mtasikiliza tepu nyinyi mliochelewa. Na unavunjika muda wowote kwa utashi wa mmoja wa watu wawili. Iwe mke anao haki ya kuvunja ndoa, mume anao haki ya kuvunja ndoa. Ingawa mke akivunja ndoa haitwi talaka, inaitwa khulu. Atapewa masharti ya kurejesha mahari. Amelaaniwa mwanamke mwenye kudai talaka. Atadai talaka kwa misingi maalum. Mimi nadai talaka ajili ya kadha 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 kadha. Madai yake yanatizamwa kidini, yanakubalika. Ataonywa mme, watasuluhishwa. Mara nyingine ataonywa, akiwa anaendelea, kadhi anaweza kumruhusu kupewa talaka. Na ikiwa ni madai ya kidini, hakuna swala la kurejesha mahari, sababu aliyeharibu ni mme, hatorejesha mahari. Hali kadhalika anaweza akadai talaka pasina sababu za msingi kidini. Akija na madai yatatizamwa, yakiwa vizuri kidini sawa, kama hayapo vizuri kidini watamuonya. Ataonywa, ataonywa, akiendelea kudai kudai, ataambiwa basi rejesha mahari ya watu. Na wewe mme huwezi ukakataa, mimi mke ni wangu, hakuna cha mahari hapa. Unawekewa mazingira salama. Huyu sasa hivi hataki kuishi na wewe tena, na umekuwa kikwazo cha furaha yake, anaweza akakuua hivyo. Tumeelewana jamani? Ili awe huru, unaepushwa na hili, unaepushwa na hili. Maana mara nyingi watu hawa akidai hivyo, kuna mambo fulani nje yanamshughulisha, na hayo ya kumshughulisha anaweza akakodi watu wakakugonga barabarani, wakakugonga kabisa barabarani, akadai maji, akakodi majambazi waje wakushambulie, almradi awe huru. Kwa hiyo kadhi kuliepusha hili, atakuambia mke achana naye, wake ni wengi, yatarejeshwa mahari. Thamani ya mahari ni ile ile, ingawa mume anaweza akadai nataka kuolewa mke mwingine. Maana ulivyooa umeoa kwa shilingi 10,000 miaka hiyo, na shilingi 10,000 pengine ulimuoa ghali, shilingi 10,000 wanaweza wakapatikana wake watatu ulipooa. Leo hii shilingi 10,000 ni ndala ndala. Halafu muuza ndala akakwambia nimekupunguzia. Ukirejeshewa 10,000 utampata wapi wa kuoa? Kwa hiyo anaweza mme anaye yupo huru kusema mimi nataka aniolee mke mwingine. Mke atalazimika kulifanya hilo. Mambo yanayowalazimu wanandoa.
Watarajiwa wa kuingia kwenye ndoa, kuna mambo ambayo yanawalazimu. Mafukaha wameogelea mno, mengine walioogelea yana msingi kidini na mengine walioogelea ni fikra zao, yanaweza yakapigwa chini na misingi ya dini. Mnayajua mengi mno. Katika mnayoyajua nitaashiria matatu, na katika matatu hayo kuna moja tu la msingi linayameza mawili. Inabidi hawa wenye kutaka kuoana wajuane vizuri. Umuone mtu. Swahaba alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi alhamdulillah siku za usoni muda wote unaweza ukapata habari nimeoa. Mtume kamuuliza, je, umemuona huyo muoleo? Asema Rasul, utiitu jawami'il kalim walakinaha adhiman bil ma'na, nimepewa maneno machache mafupi lakini ni mapana ya maana. Kwa hiyo Mtume lolote analolitamka linaweza likawa ni moja likapanuliwa kimaana. Kuna haja ya watu kuwa kwenye uchumba, kuepusha talaka za ujinga ujinga. Ndoa zinazoolewa Ijumaa, idadi ya ndoa zinazoolewa Ijumaa kesho ni ndogo kuliko idadi ya talaka zinazokwenda kutolewa Ijumaa. Huko niliko nipo kwenye, waliniomba wakaniomba wakaniomba, na mimi nikaona ipo haja. Nipo kwenye baraza la usuluhishi wa ndoa, kuna kesi za ujinga ujinga. Kwa hiyo kuna haja ya uchumba. Uchumba sio haramu katika dini, lakini uwe katika mipaka ya dini. Moja ya mipaka ya dini, ukitaka kukutana naye umfate kwao, ndani kwao, na akae hapo mmoja wa watu wake. Ni bora akikaa mama yake au babake. Kwa hiyo ni bora watu wakajuana. Kujuana kwenyewe unapiga tochi. Idha atakum man tardawna dina wa khuluqa fazawijuhu, akikujieni yule mnairidhia dini yake, siku zote ni khamsa salawati hapa Masjidi Moza, twamjua, bali yeye ndio muadhini hasa. Hiyo haitoshi. Rasuli akasema nini? Wa khuluqa, na tabia zake. Maana yawezekana mtu akawa khamsa salawati, tabia sizo. Muozesheni. Sasa hizi tabia utazijuaje bila kubek katika maisha yake ya nyuma? Huyu ni nani, yupoje? Ni bora. Jengine ni hafifu kuliko hilo, umjue. Jengine ni pana kuliko hilo, ni bora kujua ukoo wake na wasije wakakufilisha kwenye ndoa. Juzi mimi nimeenda kumposea mtu, kaniambia ustadh, itabidi wewe ndio uende upose. Hivyo umempata wapi huko? Nikatembea masaa matatu na wafuata kwa gari, tukaposa, tukamaliza, ikapangwa harusi na. Miezi 4 iliyopita harusi imepangwa. Tumepatwa na mtihani Tanzania, tupo kwenye majonzi, kaondoka rais wetu. Wakuu wakasema tuomboleze sote, hakuna nini sherehe. Lakini wakuu hawakukataza ndoa, walisema hakuna nini Sherehe tu. Maana haitoeleweka sherehe hizi, mnaweza mkasingizia sherehe hizi ni sherehe fulani, kumbe mnasherekea kiongozi kafanya nini? Kaondoka. Kwa hiyo hamna shubha, inabidi iondoshwe, hamna sherehe. Lakini hawakutuzuia kufanya nini? Kuoa. Maana jana tumemuozesha mwingine hapa Bagamoyo, tumetoka Dar es Salaam kuja kumuozesha. Wale tallahi, huwezi kuamini, harusi imebakisha siku hizi 4, iliyopangwa miezi 4, wamehairisha.